Amina, niko mbele zenu. Namshukuru Mungu kwa neema ya kipekee na kibali alichonipatia kuingia mahali hapa toka nilipoanza kusali kanisa hili. Mungu amekuwa mwema, nyie pia mmekuwa wema. Baba amekuwa mwema, amekuwa mwema kwangu. Wa kwanza namshukuru Baba. Baba, asante sana, Mungu akubariki. Nilipokuja nimechoka, mafundisho yake yalinitia moyo, yalinitia nguvu. Nilipokuwa najisikia kukata tamaa, alinitia moyo, akaniambia, binti yangu, kuna kitu kizuri kwa ajili yako. Sikukata tamaa, nikajitia moyo, nikasema kuna siku kweli ili neno litatimia. Amina. Madam Helen, Mungu akubariki sana sana. Alafu vipi wakaja wakatupa makombora na yeye hana ulinzi, nini kitatokea? Kwa hiyo tumuombee sana baba, tumuombee sana, tamka ulinzi. Mungu Baba, Mungu akuzidishe, akuzidishe sana.
Amen.
Amina.
Asante.
Lakini pia kitu cha mwisho,
Cha mwisho. Jamani, cha mwisho tusikilize.
ilikuwa ni kama miezi kadhaa iliyopita nyuma, baba, ilikuwa ni baada ya katikati, baba alisimama hapa akawa anahubiri, akahubiria habari ya binti mmoja aliyekuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu na asipate. Lakini alivyokuja kuongea na baba yule binti, baba akawa anasema kwamba wakaomba, akamshauri na mwisho wa siku akapata kazi. Kile kitu kilinigusa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mhanga wa hilo tatizo. Nilikuwa nikiomba kazi, nikifanikiwa sana naitwa kwenye interview na sipiti. Hiyo siku baba ameongea, nikawa nimemfuata, nikamweleza, nikamwambia baba, hata mimi hiyo pia tatizo ninalo. Nimekuwa nikitafuta kazi, naitwa kwenye interview na unaona kabisa hii kazi napata. Wanakutia moyo, usijali, siku fulani tunakupigia simu, lakini ndio hiyo imepita hivyo. Nikaongea na baba, akanitia moyo, akaniambia, binti yangu, kuna mahali Mungu anakupeleka. Hilo neno baba nalikalili mpaka leo, kwamba ulisema binti yangu usijali, kuna mahali Mungu anakupeleka. Ilikuwa ni Alhamisi, nilipata simu naitwa kazini, ila akanielezea namna ya kazi jinsi ilivyo, sikuipenda kwa kweli, nikawa nimekataa. Ijumaa asubuhi najiandaa kwenda kwenye pilika zangu, nikapata simu, nikapigiwa, wewe ndo fulani hapa kutoka Morogoro. Nikaambiwa umepata kazi. Ilikuwa ni jambo la baraka, kwanza hata sikutegemea kwa wakati huo. Amina. Ile nashusha simu niendelee na mambo yangu, nikapata simu nyingine tena kutoka Mbeya. Naambiwa wewe ndio fulani umepata kazi. Imekuwa ni baraka sana.
Sawa.
Baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu, leo kazi inanitafuta. Amina.
Amen.
Baba anaposema ukae kwenye uwepo kwa kutulia, kaa kwenye uwepo kwa kutulia, kwa majira ya Mungu na wakati wake utabarikiwa.
Amen.
Amina. Amina. Mbarikiwe sana kanisa. Lakini napenda kuwaaga kwamba siku ya Jumatatu nitaondoka kuelekea Morogoro kwa ajili ya kuanza kazi.
Amen. Kwa hiyo umechagua, ulipewa Mbeya na Morogoro.
Nitafikisha salamu zenu.
Kwa hiyo umeona Morogoro ndio patamu. Ile kazi ya Morogoro.